Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameendesha ibada ya kihistoria kwa waumini wapatao 170,000 kwenye uwanja wa michezo wa jijini Abu Dhabi, mji mkuu wa Umoja wa Falme za Kiarabu, ikiwa ni ziara ya kwanza kwa kiongozi mkuu wa kanisa hilo kuzuru sehemu ambayo Uislamu ulizaliwa. Papa Francis alipungia mkono kwa wafuasi wa dini hiyo walioonekana kuwa na hamu ya kumwona na ambao walibeba bendera za njano za nchi ya Vatican na mabango wakati akiingia kwenye uwanja wa Zayed Sports City akiwa kwenye gari yake ya wazi ya Pope Mobile. Ibada hiyo imekuwa ya kwanza ya wazi katika nchi hiyo ambayo kwa kawaida inaruhusu ibada za ndani ya makanisa tu. UAE inapakana na Saudi Arabia, lakini tofauti na nchi hiyo jirani inayozuia waumini ambao sio Waislamu kuabudu, Abu Dhabi inaruhusu Wakristo ambao ni miongoni mwa wahamiaji wengi wanaofanya kazi nchini humo kuabudu, lakini ndani ya makanisa. Papa Francis, ambaye katika kipindi chake ameweka mkakati wa kukutana na Waislamu, alihitimisha ziara yake kwa kuendesha ibada. Hotuba ya Papa ya Abu Dhabi ilijikita zaidi katika kutoa wito wa kumaliza vita katika nchi za Mashariki ya Kati na kulinda haki za wananchi wote. Ni dhahiri kuwa si rahisi kwenu kuishi mbali na nyumbani, mkiwa mnakosa mapenzi ya wapendwa wenu na pengine mkiwa hamjui hali yenu ya baadaye. Lakini Mungu ni mwaminifu na hawaachi watu wake. Safari ya Papa Francis ilipokelewa na watu raia wa Philippines na wenye asili za India, miongoni mwa idadi kubwa ya wahamiaji wanaofanya kazi Abu Dhabi. Idadi ya watu milioni 1 wanaishi Abu Dhabi ni Wakatoliki au mtu mmoja kati ya 10 wanaoishi UAE. Watu kutoka barani Asia ni asilimia 65 ya watu wote na ni muhimu katika sekta zote za nchi hiyo tajiri ya mafuta. Wanafanya kazi kuanzia sekta ya ujenzi hadi huduma na mahotelini.